Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Nitakuwa sina wingi wa fadhila bila kukushukuru wewe uliyechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Natoa shukrani za dhati kwako wewe. Tukiangalia hapo nyuma, Rais Magufuli ni mmoja kati ya watu walioweza kushambuliwa kwa maneno mengi, oh dikteta, oh nini, lakini moja kwa moja amezidi kupenya kimataifa, amezidi kupenya na kutoboa anga. Tumepata taarifa nyingi kuhusiana na Magufuli. Kwa sasa kila mtu anamsifia kutokana na utendaji wake wa kazi kwa muda mchache sana aliyofanya kazi, lakini pia imepenya hadi +255. Nazungumzia Wakenya wame appreciate ama wamekubali juhudi za Magufuli na kuwa ni mmoja kati ya mfano bora wa marais Afrika. Twende sambamba, story kamili ilikuwa hivi. Kwa mara ya kwanza tangu aingie kwenye muziki, rapa mmoja kutokea Kenya, Jackson Ngechu Makini aka Prezzo kama ambavyo anaweza kutambulika, ameshindwa kuzuia hisia zake baada ya kuweka wazi kuwa anamkubali sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ni kwamba Afrika ingepata marais 10 kama yeye, basi ingefika mbali sana. Prezzo aliweka picha katika ukurasa wake wa Instagram akimuonesha Rais Magufuli akimsaidia mama mmoja ambaye alishindwa kulipa pesa alizokuwa anadaiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aliandika, hili ni touch, yani limgusa. Afrika tungekuwa na viongozi 10 kama Mheshimiwa Magufuli ama Rais Magufuli, kweli tungekuwa mbali sana, badala ya kupata tabu sana. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako, Your Excellence. Baada ya kuweka posti hiyo, ndani ya muda mfupi mashabiki walitoa maoni yao kuhusu video hiyo ambayo iliweza kupostiwa na Prezzo, ambapo wengi wao waliandika kuguswa kwa dhamira ama dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais Magufuli wa Tanzania. Mmoja aliandika, iliumiza wengi sana, tena rais mwenye huruma hasa hasa kwa wanyonge. Alikuwa na Eunice 8181. Lakini bonge la point bro, dingi huyu ni mashine na hana uoga kabisa, hata wazungu hana wachana live bila kukwepesha macho ama kupepesa macho. Huyu alikuwa ni Johnny Maniha. Mwingine alikomenti, President Magufuli, Mungu azidi kumlinda na pia ampe maisha mazuri, more life Mr. President, your humanity is gift from God. Alikuwa anaitwa Asimwe David. Ikumbukwe Prezzo ameingia rasmi kwenye siasa baada ya kutangaza kugombea ubunge katika kaunti ya Kibra iliyopo kusini mwa jiji la Nairobi. Msanii mwingine ambaye ameingia katika siasa ni Jose Chameleone kutokea nchini Uganda. Kama watafanikiwa kushinda katika chaguzi zao, wataungana na wasanii ambao wapo kwenye uongozi wa sasa kama vile Professor J, Joseph Mbilinyi aka Mr. 2 pamoja na Jagwa kutokea huko nchini Kenya. Shukrani sana, tutazidi kukuhabarisha na kukupa habari zote moto moto ambazo kila siku zitakuwa zinajiri katika Za Leo TV. Shukrani sana, bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuwekea katika Za Leo TV. Shukrani sana na kutakia siku njema.